E bwana, mambo vipi? Karibu sana wewe mwanamichezo, lakini pia wewe mpenda soka. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye ndo unatembea channel hii kwa mara ya kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Sasa cha kufanya ili usiendelee kupitwa, unatakiwa kufanya jambo rahisi kabisa. Cha kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, na kufanya hivyo basi wewe utakuwa ni mwanafamilia wa channel yako ipendwa kabisa ya kimichezo, na utapata ujumbe wa kazi zetu kila tunapokuwa tunaziweka hewani. Bwana, suala ambalo msimu huu mashabiki wa Simba Sports Club limeweza kuwakwaza ikiwemo na kupoteza ubingwa ambao walikuwa wanaopambania, lakini licha ya yote kukosa kikombe hata kimoja na kuondoshwa katika mashindano ya Azam Sports. Lakini jambo hili kwa washabiki limekuwa likiwaumiza sana na kilio chao kikubwa kimekuwa ni maboresho katika kikosi cha Simba wakitaka kuona usajili ambao unakuwa unakuja kuleta maana. Sasa unaweza ukasema Simba wamelisikia hili na wameona inatosha. Sasa ni muda wa wanasimba kuwafurahisha na wameweza kufanya makamilisho kabisa katika usajili huu mkubwa. Unaweza ukaona kwamba Simba wamepania kweli katika msimu unaokuja kupambana na kuhakikisha ligi inakuwa na ushindani mkubwa sana. Sasa Simba wao bwana wameweza kuingia sokoni na kumrudisha nyota wao huyu wa zamani Luis Miquissone, na mambo yote yako safi kabisa. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, basi Manzoki msimu ujao atakipiga pale Msimbazi. Pia mambo yameenda vizuri kabisa, rasmi ameweza kutua Msimbazi pale. Unaweza ukaona hii itakuwa ni shangwe kiasi gani kwa